Mbele za Bwana mwambie akupatie nguvu, akushike mkono, akuongoze. Mwambie Bwana atangulie katika maisha yako, ayafanye yote kuwa sawa katika jina la Yesu Kristo. Omba, mwambie Bwana akushike mkono, akusaidie. Hauwezi bila yeye, hauwezi bila nguvu zake, hauwezi bila uwezo wake, hauwezi lolote bila yeye. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu usiyeshindwa, Mungu mwaminifu na wa ajabu, Mungu ambaye uliniita tangu jadi, Mungu ambaye umetembea na mimi hii miaka yote, ninakuambia hata wa leo Bwana, bila wewe siwezi na kuhitaji Bwana wa majeshi, ili ukaandamane na mimi, ili ukanisaidie katika maisha haya, ukanisaidie katika yote Bwana. Kavunje mikataba, makubaliano na mawasiliano yote ya giza, kaweke chini ngome na tawala zote za adui, katuinue katika viwango vya juu Bwana, katuwezeshe kukujua zaidi, mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo. Father, I'm ready to serve you. Ninaomba nguvu zako ziwe juu ya maisha yangu, ninaomba ufunuo wa neno lako, ninaomba upako, ninaomba utakatifu, ninaomba unipiganie vita vya dhambi, mvuto wote wa dunia, tamaa zote za mwili huu ambazo ni kinyume cha mapenzi yako Bwana, ukaniondolea katika jina la Yesu Kristo. Kalifanye jina lako likatukuke zaidi juu ya maisha yangu, likainuliwe na likahimidiwe. Na wakabidhi watu wako mikononi mwako asubuhi ya leo na mchana huu, nikiomba ya kwamba kila mmoja kamfanikishe kwa njia zako zilizosawa, na ukaweze Baba kuvunja mamlaka na matamanio ya maadui, mbinu zote za giza na utawala wote wa kipepo weze kutokomea in the mighty name of Jesus. Bwana wa majeshi, nena nasi asubuhi ya leo, nena nasi mchana wa leo, nena na watu wako Bwana walio mbali na walio karibu, nena nasi Bwana wa mbinguni, hili neno likawe faida kwa yeyote atakayelifuata akiwa mahali popote. Hili neno likawe msaada, hili neno likatengeneze njia, hili neno likafanye miujiza na maajabu. Hili neno Bwana wa mbinguni Mwokozi likaweze Bwana wa mbinguni kufanikisha maisha ya watu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukanitumia siku ya leo kwa ajili ya utukufu na sifa na heshima za jina lako Bwana. Ninaomba ukuu wako, ninaomba nguvu zako, ninaomba ulinzi katika mkutano huu katika jina la Yesu Kristo. Wakati wowote tunapokutana, tunaomba kulindwa na wewe, kuhifadhiwa Bwana na kuonekaniwa na wewe. Jenga imani zetu, ziinue viwango vingine, ndio tukaweze kutembea na wewe. Tusamehe kila aina ya dhambi na makosa, tuwezeshe kusimama wima na imara. Pigana na kila aina ya roho ya dhambi katika jina la Yesu Kristo miongoni mwetu Bwana, asiwemo yeyote ambaye anaweza akazuilia uwepo wako kushuka wala nguvu zako kututembelea kwa ajili ya tabia na mienendo yake michafu mbele ya macho yako Bwana wa uzima. Mungu wetu, tusamehe dhambi za usiku na mchana, tusamehe dhambi za asubuhi, tusamehe dhambi Bwana wa mbinguni, kwa maana umeaminika sana Bwana wa uzima. Ninaomba ukajenge imani ya huyu kijana, mzee na mama, asitoke hapa vile ameingia, lakini atoke hapa akisema shwari Mungu umenena na moyo wangu, shwari Mungu umetenda jambo, in the mighty name of Jesus. Lord God of Israel, we thank you, we worship you, we praise you, we love you, we adore you Lord, because you are good. You are mighty Father and there is like you, dear Master, in the mighty name of Jesus. Bwana ni asante sana kwa sababu ya pendo lako, rehema na huruma zako. Baba, niko hapa kwa ajili yako, nitumie jinsi upendavyo, nitumie kwa ajili ya uwepo wako, nitumie kwa ajili ya watu wako, nitumie kwa ajili ya walio mbali, nitumie kwa ajili ya walio karibu, nitumie kwa ajili ya kesho yao, nitumie kwa ajili ya kesho yangu. Na kwa maana Bwana, siku ya leo unaponitumia, ninaomba nami nikampate mjiza kama vile Petro ulipotumia Bwana wa mbinguni boti yake. Neno linasema ya kwamba ukamwambia nenda peleka meli, peleka boti yako Bwana, ukamwambia kwamba pale kilindini, na walipoenda pale walipata samaki wengi mno. Nami ninaomba siku ya leo kwa ajili ya kukubali kutumiwa naye Bwana, ninaomba wingi wa baraka zako, wingi wa miujiza, wingi wa matendo yako Bwana, wingi wa amani Bwana wa majeshi, wingi wa fedha mfalme wa amani, wingi wa utajiri wako ndani yangu, wingi wa neema yako Bwana Katika jina la mwanao. Watendee mema watu wako Bwana wa mbinguni, hawa waliokuja siku ya leo, hawa watakaochukua muda wao kusikiza ujumbe huu, hawa watakaochukua muda wao Bwana na kutumia mpaka data zao, kutumia mpaka pesa zao ili kuingia kwenye mitandao kwa ajili ya neno lako, ninaomba wabarikiwe. Bwana wa majeshi, ondoa kila barriers ambazo zimewekwa na maadui na shetani katika jina la Yesu Kristo. Use us, O God, in a mighty way, Lord, in the mighty name of Jesus. Kwenye mitandao Bwana, fanya maajabu na miujiza, fikia mioyo ya watu ambao hatungeweza kuwafikia, fikia mioyo yao, wafikie wakiwa ofisini, wakiwa kwenye nyumba zao, wakiwa kwenye magari, wakiwa kwenye kazi zao. Bwana, ninaomba uwafikie wakiwa kwenye mahoteli, wakiwa magerezani, wakiwa popote walipo. Bwana, nena na wao katika jina la Yesu. Jiitanie katika mkutano huu wa siku ya leo. Roho Mtakatifu, fanya msako siku ya leo, waite wazee, wa mama, vijana na watoto in the name of Jesus. Vutia mioyo yao kulisikia neno lako Bwana, ili wakaweze kufarijika, kubarikiwa, kuinuliwa na kuona mkono wako Bwana. Asante kwa maana umwaminifu na maajabu. Baba, tutende mema, na ni katika jina la Yesu tumeomba hata na kuamini. Amen. Tunaweza tukaketi mbele za Bwana tukaweze kusikia vile Mungu anavyosema siku ya leo. Nashukuru Bwana kwa sababu ya upendo wake mwingi ambao anatupenda nao. Nashukuru Bwana kwa sababu ya rehema zake za ajabu na hata fadhili zake ambazo zimekuwa za ajabu katika maisha yetu, kila mmoja wetu. Leo ninataka tuingie katika fundisho, na sana sana ninataka kukataria kuwa faida kwa mtu mwingine. Wokovu wako unafaa utoke kwenye level ya kukusaidia tu wewe, na wokovu wako uingie katika level ya kuwa msaada kwa mtu mwingine yeyote na mahali popote alipo. Ukawe mtu ambaye anaitwa problem solver. Ukawe mtu ambaye unaweza ukasaidia mtu kupitia kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, kupitia Roho Mtakatifu aliye ndani yako. Na ninashukuru Bwana kwa sababu ya neno lake lililo katika kitabu cha Amosi, kitabu cha Amos. Naweza kutuwekea Amos 3 na mstari wake wa 7, na kuna kasaudu utaondoa hapo makao ili hiyo voice iwe clear. Yeah. Kuna kasauti kana lia hapo, ama ni van? Kuna sauti ninasikia inakuja mpaka huko. Unaweza ukazima fan yako kwanza kama uko na van hapo. Nisikie kama ndio inatoa hiyo sauti. Thank you Jesus. Yeah. Hiyo ndio ilikuwa inaleta hiyo sauti yote hapa. Bwana apewe sifa. Asubuhi ya leo ninataka kuzungumza na wewe, na hili neno ninajua ya kwamba litakuwa baraka na msaada kwako. Na wakati ambao ninayazungumza haya maneno, ningelipenda tuangalie watu wale wote ambao Mungu aliwapatia siri yake vile walivyofanya, kwa sababu wakati mwingi neno la Mungu linasema ya kwamba twapotea kwa sababu ya kukosa maarifa ama ufahamu. Na wakati mwingi unaweza pata ya kwamba Mungu amekuja kwako, amekufunulia siri ya jambo fulani, lakini haukuchukua hatua yeyote kwa sababu ya ile siri ambayo umefunuliwa. Biblia inasema ya kwamba hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Ati hakika, turudi pale tena, nataka huo mstari tu. Hakika Bwana Mungu ni Amos 3 mstari wake wa 7. Ati Mungu hatalifanya jambo lolote bila Kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa hivyo hapa ni lazima uwe na kitu kinaitwa ya kwamba, yani utoke kwenye level ya mtu wa kawaida na uwe mtumishi, mtumishi wa Mungu. Na kuwa mtumishi wa Mungu, nasemanga ya kwamba sio kusimama hapa, kwa sababu watu wengi wanafikiria kutumikia Mungu ni vile ninasimama hapa ninasema praise the Lord, ninahubiri Injili. Hapana, kutumika ni kwa njia nyingi sana. Kuwa mtumishi wa Bwana, unaweza ukawa mtumishi wa Bwana kwa njia ya uimbaji, kwa njia ya kumfanyia Mungu kazi yoyote unayoifanya katika nyumba ya Bwana, wewe umequalify kuwa mtumishi wa Mungu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kupitia ile Mungu anaweza akaliona jambo, Mungu anaweza akaliwaza jambo, Mungu anaweza akaona hata mpango wa shetani ama mpango wa maadui wako, na Mungu aseme ya kwamba kabla huu mpango hujafanyika, kabla hili jambo halijafanyika, nitamfunulia mtumishi wangu. Sijui kana kwamba unajua, hata kabla jambo lolote kutendeka, huanga linatendeka katika anga ya rohoni. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Nashukuru sana kwa sababu leo tuko na mchungaji Margaret ama Magi. Wakati ambao tulienda kudedicate mitalo ili tuweze kuijenga nyumba yangu, kuna neno ambalo Magi alitumia akidedicate hiyo mitalo. Alisema hivi, ama huo msingi. Alisema hivi, hii nyumba kwanza tunataka tuijenge katika roho. Praise the name of the Lord. Tuijenge katika anga ya rohoni, na tuone ya kwamba hii nyumba imeisha, na tuone ya kwamba hii nyumba itajengwa bila kusimama. Maneno uliyoyatamka Pastor Magi, uanga ninayakumbuka. Na kila wakati unasema ya kwamba lolote tunalolifanya tulijenge kwanza katika roho. Kwa hivyo akachukua yale maono, ile siri ya kwamba hii nyumba lazima itajengwa, ikawa ndani ya mtumishi wa Mungu. Na wakati ambao ilijengwa katika roho, tulipoianza, Mungu alikuja, ingawa kulikuwa na upinzani, ingawa kulikuwa na pingamizi, kupitia maombi ya Pastor Magi, yale mafuta ambayo aliyamimina kule ama aliyamwaga kule, na wale tulikuwa na wao tukakubaliana, Mungu alionekana na akafanya yale mambo yote yakamilike. Kabla Mungu hajatenda jambo lolote, Mungu atakufunulia. Labda utalijenga kwa roho katika maombi, utalijenga kwa roho katika maono yale uliona. Na watu wengi huanza kutemka ya kusema ya kwamba Mungu alinifunulia, Mungu alinionyesha, Mungu alinionyesha. Praise the name of the Lord. Kile uliona, hiyo ni siri ya Mungu. Mungu hufunua siri zake kupitia tena ndoto. Praise the name of the Lord. Mungu hufunua siri zake kupitia ndoto. Na kama utapitia hali ngumu ya maisha, kabla hujaanza kuipitia, Mungu atakufunulia. Atakwambia mbele kuna hatari, mbele kuna mambo yasiyo mazuri, na utaiota ndoto ama utayaona maono na kuona ya kwamba we ndatwikaniria kundu, nimepitia mahali ambapo ni pagumu sana, na unaonyeshwa kwanza. Ukishaonyeshwa, kama utasimama kwenye nafasi yako na kuyapinga. Yes. Yes, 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 yes. Inafaa iwe na betri kila wakati, betri sawa. Amen. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nasema ya kwamba usipochukua hatua, na Mungu alikuwa anataka uchukue hatua, hakuna swali utakalokuja kumuuliza Mungu. Watu wengi hata siku ya leo, yale mambo tunayoyapitia hata wa leo, wengi wao sio ya kwamba hawakuwa wanajua. Mungu labda alikuonyesha, lakini hukuchukua hatua. Na kama ulichukua hatua, labda hukuchukua ile hatua ukiwa serious. Unajua kuna jambo Mungu anaweza akafunua kwako, libidi lile jambo likupeleke kwenye maombi ya fasting. Kuna jambo Mungu anaweza akalifunua kwako, lihitaji lile jambo lihitaji Utafute mtumishi wa Mungu muombe na yeye. Praise the name of the Lord. Kuna jambo Mungu anaweza akafunua kwako, lihitaji utafute your prayer partners na uambie kwamba my friends, ningetaka tuombe, maana mbele yangu nimeshaona kuna mambo hayaendi vizuri, ama kuna mipango ambayo haiko sawa. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Lakini wakati mwingi siri alizofunua Bwana kwetu, tulifanya nini? Tulifanya nini kwa sababu ya kile tuliona Mungu anataka kutenda? Tulifanya nini? Praise the name of the Lord. Katika kitabu cha Ayubu, Job 33 from verse number 14. Job 33 from verse number 14. Inasema ya kwamba kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam mara ya pili. Praise the name of the Lord. Ijapokuwa mtu hatambui. Ni mraigua? Mungu hunena mara ya kwanza, anaweza akakunenea mara ya kwanza, na Biblia inasema ya kwamba usipoelewa Mungu anaweza akarudia hiyo mara ya pili. Twende hiyo verse nyingine. Katika ndoto, katika maono ya usingizi, usingizi mzito uwajiapo watu katika usingizi kitandani. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wale mnalala kwa viti, mnaona Mungu anaongea akiwa wapi? Taongea ukiwa wapi? Praise the name of the Lord. Kwa hiyo usitake sana kulala kwa kiti. Kilala kwa kiti sana utapoteza maono na ndoto. Na haya mambo ambayo ninaongea kuyahusu ni siri Mungu anazofunulia watu wake. Na anawaambia kwamba kuko hivi na kuko hivi na kuko hivi. Kama sasa kuna watu wanajua ya kwamba mambo yao sio mazuri, lakini kabla hujaanza kupitia ile janga, Mungu alikuonyesha kitu. Mimi huanga sidharau ndoto yoyote ama maono ambayo Mungu ananipatia. Huanga sidharau. Hata Mungu akinionyesha mtu akiwa anapitia hali fulani, sidharau. Ninajuanga ya kwamba kuna kitu Mungu ananiambia. Hata kama hii kitu haijaanza, ninajua ya kwamba pale mbele huyu mtu anaweza akapatana na jambo kama hili. Either ni hatari fulani, either ni uzito fulani, either ni dhambi fulani imemuandama. Mungu atakuja na anifunulie. Unajua, nikiwa mchungaji ninafaa kuchunga na macho haya na ninafaa kuchunga na macho ya rohoni. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kama kuna jambo linaendelea kwa rohoni, Mungu atanifunulia ya kwamba huyu mtu hata ukimuona hapa kuna ABCD. Na ninasemanga ya kwamba hata kama kuna mambo mengi siongei, kuna mambo mengi ninajua. Amen. Niwekee bass kiasi, reduce tutor kidogo tu, bass kiasi, tutor kidogo. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Nituranyitana andũ a Ngai. Mungu hufunua mambo katika ndoto na katika maono. Na Mungu anafunua mambo yote mazuri na mabaya. Siri ya Mungu inapokuja kwako unafanya nini? Mungu akikupenda atakwambia kile utakachokifanya kwa ajili ya kesho yako. Tunaona ya kwamba wakati ambao Mungu alipenda kuinua Joseph, alifanya nini? Alifanya mfalme aote ndoto. Katika kitabu cha Genesis 41, alifanya mfalme aote ndoto. Alipoota ndoto ikawa haielewi ile ndoto vile inavyoendelea, akatafuta mtafsiri. Amen. Amen. Mtu ambaye atakayefasiri ile ndoto yake. Wakati Joseph alikuja alimwambia namna gani? Kamwambia, umeona ng'ombe saba, na hizi ng'ombe saba, saba zilikuwa zimekonda sana na saba zilikuwa zimenona sana. Akamwambia namna gani? Kamwambia inaonekana Mungu atakupa kipindi kizuri sana na kipindi ambacho kitakuwa na mazuri, kitakuwa na mavuno kwa muda wa miaka 7. Kamwambia kwamba mfalme, tafuta mtu mwenye hekima, kwa maana inaonekana after hizi ng'ombe saba kutakuwa na zingine saba ambazo zimekonda sana. Kuna zingine zimekonda sana saba. Kamwambia hizi nazo saba zimekonda, zimesimamia baada ya breakthrough. Muranyita.
Baada ya hii breakthrough utakuwa nayo ya 7 good years, kutakuwa tena na kipindi kigumu cha miaka 7. Na hii miaka 7 inakuja migumu, haitaki maombi. Nĩtũranyitana? Haitaki maombi. Usitafute intercessors waombee kipindi kigumu kinachokuja. Unatakiwa utafute mtu mwenye hekima atakayetumia hii miaka 7 kwa ajili ya ile mingine 7, ili wakati Mungu amepeana breakthrough, kile kitakachovunwa watu watoe 5% iwekwe kwenye ghala ikuje kusaidia kwa wakati huu. Hii ni siri mfalme alipewa. Wakati alipewa hiyo siri, alisema ya kwamba Joseph, wewe ndio unatosha kulifanya hilo jambo. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo yeye alipojua ya kwamba kuna hatari, kuna mabaya yanayokuja, lakini kutaanzia mazuri, alitumia wakati wa mazuri kwa ajili ya wakati wa mabaya. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu Mungu hupatia wakati mzuri sana, lakini wanakataa kuutumia. Na watu wale wote hawatumii muda wao vizuri, wanakuja kujuta baadaye. Maana hii miaka 7 ya njaa, mfalme aliambiwa lazima itakuja. Hii hata ukiomba, hii hata ukifunga, hii hata nabii atokee, hii miaka 7 itakuja. Kwa hivyo inafaa utafute mtu mwenye hekima atakaye kusaidia kwa haya mambo. Na ndio alitafuta Joseph. Wapendwa, wakati mwingi hatuanguki kwenye dhambi hata kwa kutojua. Watu wengine tunajua, hata mtu anajua ya kwamba haudadhi, sioni kama nitatomboa, lakini unaenda tu unafika mpaka pale na unajipata ya kwamba umeasi ama umefanya kinyume cha mapenzi ya Bwana. Unajua ni vizuri ufikie kiwango cha kujijua na kujielewa we mwenyewe ya kwamba kuna mambo siwezani nayo, kuna mambo siwezi kustahimili. Na wakati unajua kwamba huwezi kustahimili, jitenge na yale mambo, jitenge na wale watu, jitenge na zile groups. Praise the name of the Lord. Maana unajua kabisa ya kwamba hapa siwezi kustahimili, ndingĩhota gwĩtiria. Mwathani arogocwo. Amen. Sio kusimamanga kwa sababu ya wengine, sema ya kwamba mimi isipokuwa ni fulani ama isipokuwa ni mahali tulikuwa. Hapana. Kwa nini ulienda? Kwa nini ulitembea mahali pale? Lazima ujue kujilinda. Lazima wokovu wako ufike mahali hata wewe utakuwa na pain kwa sababu ya your salvation na Mungu aliye ndani yako na gharama ambayo umelipa katika salvation. Bwana apewe sifa. Amen. Kwa hivyo Mungu anapotufunulia ni vizuri tuchukue hatua. Kitabu cha Mwanzo 6 kuanzia mstari wake wa 9 inaongea kuhusu mtu aliyefunuliwa siri na Mungu, aliyechukua hatua. Siri na hatua ndio ilimfanikisha. Nasema ya kwamba hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Nuhu akazaa watu wana watatu wa kiume, Shem na Ham na Yafethi. Dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Aha. Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mtu duniani amepotoka. Aha. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila kiumbe umefika mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia maovu, basi nitawaangamiza pamoja na dunia. Aha, hiyo ni siri Mungu amempatia. Sasa Mungu akamwambia namna gani? Jitengenezee safina ya mti wa mvinje, tengeneza nyumba ukaifunike kwa lami ndani na nje. Praise the name of the Lord. Mwathani agocwo. Naona wega wa Ngai. Uzuri wa Mungu ni ya kwamba anapoiona hatari, kama we ni mcha Mungu, kama we ni mwenye haki, Mungu hatakubali lile jambo likufunike pamoja na wale wengine. Hapana. Wewe atakwambia kwamba wewe enda maombi wiki hii. Praise the name of the Lord. Tuya mwando wa Ngai. Tulikuwa tunaongea na mtu jana akaniambia Monday aliamuka. Wakati aliamuka akaniambia, sijui kana kwamba hivyo ndivyo Mungu anawazungumzia.
Lakini Monday kuna sauti nisikia. Akaniambia ati aliamka akasikia Mungu amemwambia ingia katika maombi ya fasting. Na akaingia kwenye maombi. Lakini hajui aombe nini. Lakini amesikia mwito wa kuingia kwenye maombi. Mungu hawezi akakuita bure. Mungu hawezi akakuita bure. Anasema ya kwamba aliamua kuingia katika prayers, akaingia katika maombi. Wakati aliingia, the Holy Spirit akampatia direction. Kumbe kwa siku ya Tuesday kulikuwa na mazishi. Amen. Amen. Mmoja wa familia ameamua na amepanga mazishi haya haitafanyika kesho. Ha? Na akaenda akachukua mpaka, alikuwa mpaka na kotonda, na hawa hawajui. Yeye amezungumziwa na Mungu akiwa bari, ingia katika maombi ya fasting. Yule mtu alichukua barua zake akapelekea pastor, akamwambia kwamba kesho hakuna mazishi. Amen. Praise the name of the Lord. Bado huyu anaomba, lakini hajui kile kinafanya aombe. Lakini asikia Mungu anampatia mzigo sana aombe familia. Baadaye ndio alipigiwa simu akaambiwa ya kwamba inasemekana A, B, C, D. But kwa sababu alikuwa ameingia katika maombi na alikuwa anazama, naye mmoja wa ile familia naye wakati alisikia vile kumeenda, alienda akashika rafiki yake ambaye ni prayer partner, akamwambia kwamba let us pray, kwa sababu kesho kuna aibu imepangwa katika familia. Kupitia yale maombi, praise the name of the Lord, kupitia yale maombi ikajulikana ya kwamba the court order ilikuwa fake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Alafu yule mtu alikuwa ameajiri mpaka ati Masai wazuilie shimo lichimbwe, wazuilie kaburi lichimbwe, lakini kwa sababu ya prayers, kuna mtu amefunuliwa siri na amekubali kutumia ile siri, Mungu naye akaweza kusimama na akaweza kuyafanya mambo yote yawe sawa. Praise the name of the Lord. Na mazishi iliendelea vizuri na Mungu akaonekana. Kwa sababu ya nini? Kuna mtu amesimama kwenye pengo lake. Kuna mtu amechukua hatua. Wapendwa, tunayo mambo mengi ambayo yanafaa tuchukue hatua kwayo. Kwa maana tusipochukua hatua, maisha yetu na maisha ya watu wetu yanaweza yakaangamia. Praise the name of the Lord. Bible inasema katika kitabu cha Esther, enda usome katika kitabu cha Esther, ya kwamba wakati Esther alijua wakiwa na Mordekai ya kwamba Wayahudi wamepangiwa wamalizwe, Esther alichukua maombi ya fasting. Alichukua maombi na akasema no, nimekataa. Ni mara ngapi tumeomba hapa? Ni mara ngapi nimewaambia kwamba ninasikia jambo fulani, ninasikia jambo fulani, tulipinge, tulikatae. Wale ambao waliona kama ni mchezo walipitia hayo mambo. Wale ambao walichukua hatua waliona mkono wa Bwana. Kama mwezi wa 8, ninakumbuka tukiongea na Teacher Pauline kuhusu vile tuliomba maombi ya accident na tukasema ya kwamba tumekataa na watu wetu. Praise the name of the Lord. Alikuwa ananiambia kwamba katika familia yao mwezi wa 8 pekee kulipatikana accident 3 tofauti, na watu wa jamii wako pale, babake, sistake, brotherake wako pale. Praise the name of the Lord. Lakini katika yale yote, kwa sababu yale maombi na Pauline, praise the name of the Lord, kama member wa hii church na kama leader wa hii church, anajua ya kwamba Bishop Mûirûrî ni Mungu anamtumia. Kwa hivyo niliposema tuombe, yeye aliomba. Na kwa sababu ya yale maombi, watu wao walitoka wakiwa salama. Praise the name of the Lord. Mpaka ananiambia kwamba ingine ilianguka ikiwa na brother yake, watu walikufa hapo hapo. Brother yake hakuguzwa, aliingia tu kwa sababu alikuwa na nguo za kucheji, akacheji kwa msitu, anachejia nguo kwa msitu, akaenda kazi. Alikunywa tu Panadol na shida yote ikaisha na ako sawa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye akishapewa siri anaitumia kuomba, anaitumia kumwambia Bwana, nimekataa, mimi nimekataa, I'm not ready to lose anyone of my family. Bwana asifiwe. Ndirĩ rĩndĩ mwathani kũrekererio na ũmwe witũ. Mwathani agocwo. Ũguo andũ a Ngai, angĩkorwo nĩ tũkuoya makinya, angĩkorwo nĩ tũgwĩtĩkĩra kũrũgama in our gap, mambo yatakuwa sawa, mambo yatakuwa mazuri. Wakati mwingine utasikia hauna amani, Ni vizuri kujiuliza, ninakosa amani kwa nini? Unakosa amani maana kuna kitu kinafanyika, kuna nyungu inapikwa katika ulimwengu wa roho, na nyungu isiyo nzuri. Na kama utakubali kiive kile kinapikwa, utakuja kulia labda na familia. Ndio maana wakati mwingine unasikia sina amani, nasikia kama naweza lia leo, ni kuambiwa kwamba kuna kilio kiko njiani. Hiyo ni siri Mungu anakufunulia ili uweze kuomba. Kuna wakati ambao unakumbuka mtu fulani unasikia umestuka. Eh? Kama mimi mtu akiwa kwenye dhambi, eh? Mundu angikorwo handu hatari hega, nikikukumbuka kuna vile nasikianga, nikikuombea kuna vile nasikianga. Kwa hivyo najua huyo mtu hayuko mahali pazuri. Praise the name of the Lord. Na wakati mwingi ninapigia mtu simu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu geukia mwenzako mwambie, wewe tumia wakati wako vizuri. Mwambie, na ukifunuliwa siri ni vizuri usimame kwenye gap. Praise the name of the Lord. Sasa Mungu anapofunua siri tunafaa kuchukua hatua. Mordekai pamoja na Esther walichukua hatua ya maombi. Na kuna siri unaweza funuliwa na Mungu. Uchukue siri, uchukue hatua ya kutoa sacrifice. Kuna siri Mungu anaweza kukufunulia uchukue hatua ya kutoa sacrifice. Praise the name of the Lord. Wakati mwingine kuna mambo Mungu anaongea unasikia, ai, hilo jambo ni langu. Hiyo ni siri Mungu amefunua. Mtu ambaye anaitwa Manoa, Biblia inasema ya kwamba Mungu alimtokea, akamwambia kwamba mke wako atachukua mimba na atazaa mwana na ataitwa Samson. Akamueleza, alimwambia hiyo siri umenipatia, hata kabla sijapata mtoto usiende, wacha kwanza nitoe my sacrifice. Akatoa sacrifice. Kuna mambo mengine ambayo Mungu anaweza akafunua, usikie sitanyamaza, wacha nitoe sacrifice ndio hili jambo lifanyike kwa haraka. Kuna watu wengi sana Mungu amenenea, lakini hao watu hawajachukua hatua yeyote. Waibrania 4 mstari wake wa pili. Waibrania 4 mstari wake wa pili, tusikie vile inavyosema. Ha? Kwa maana sisi pia tumesikia Injili iliyohubiriwa kwetu kama wao walivyosikia, lakini ujumbe wao waliosikia, lakini ujumbe ule waliosikia haukuwa na maana kwao, kwa sababu wale waliosikia hawakuchanganya na imani. Hivyo ni kusema nini? Hawakuchukua hatua. Mungu aliongea wakanyamaza. Imagine, Mungu ameongea atakubariki, Mungu ameongea atakuinua, lakini bado umenyamaza. Mungu aliongea akakuonyesha atakubariki na kigari, umenyamaza bado. Mungu aliongea akakuonyesha haya maisha ulionayo haufai kuwa hapa, umenyamaza, hujachukua hatua. Unafaa kuchukua hatua na kuanza kutafuta Bwana very serious na kumwambia Mungu, kile ulinionyesha ndicho ninataka kuwa nacho. Praise the name of the Lord. Tumejua siri nyingi sana za Mungu, lakini hatuchukui hatua. Tunapochukua hatua tutamuona Mungu kwa haraka. Tusipochukua hatua tutakuwa kama hawa watu ambao imani walikataa kuchukua imani. Kwa hivyo hiyo injili ikawa tu ni injili. Mtu alikuja tu fellowship iwe ni fellowship. Mtu aliingia tu kanisani iwe tu amekuja church. Oh my God, usilichukulie neno la Mungu kuwa la kawaida. Mimi kila wakati, na ndio maana ninawaambianga ya kwamba mimi nakuanga mshirika, nakuanga follower. Praise the name of the Lord. Wa Bishop Francis Mûirûrî. Amen. Other Friday ninakumbuka kuna watu walikuja kwa ofisi wageni. Walipata nikisikiliza Bishop Francis kwa TikTok. Bwana atukuzwe. Na nikiwa nimefurahi sana. Na nikawaambia kwamba ninasikiza huyu mzee hunibariki sana. Walipoangalia nikawauliza, mnamjua huyu mtu? Wakaangalia wakasema, si ni wewe? Praise the name of the Lord. Kwa maana ninajua ya kwamba kile ninachokitoa kinatoka kwa Mungu. Kwa hivyo ninafaa na mimi nikae chini nisikie vile Mungu alivyokuwa anasema.
Ndio hata mimi nidai vile Mungu alikuwa anasema, nifanye kama vile Mungu alikuwa anasema. Kama Mungu aliwaambia mtoe, hata mimi nilienda kutoa mahali. Nimonanyita. Mungu akiwaambia mfanye kitu, na mimi uaga baadaye mimi nakuaga mshirika wa hii church. Bwana asifiwe. Member number 1 anakuaga Bishop Francis, na pia ndiye bishop. Lakini nikitoka kwa madhabahu ninakuaga member, ninaingia kusikia vile Mungu anasema. Na ndio maana nimepata faida kwa kila neno ambalo Mungu alilinena. Na mimi ukinifuata, hakuna neno ambalo sina ushuhuda wake. Kama siku ya Sunday Mungu alituambia namna gani? Mungu aliongea kuhusu nani? Anaweza kumbuka? Kuna mtu alikuwa hapa Sunday? Najua ikifika ni kukumbuka, kuna watu ambao hata hawakumbuki kama walikuwa Sunday. Hebu kama ulikuwa Sunday nione mkono kama unakumbuka. Kuna watu Guy, kuna watu hata hawakumbuki walikuwa hapa. Sasa kama ukumbuki ulikuwa hapa, unaweza kumbuka neno kweli? Na Mungu atafanya kazi na hilo neno. Mimi nakumbuka Mungu akisema ya kwamba Abimeleki aliambiwa rudisha. Wewe umekumbuka sasa? Ulikuwako sasa? Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati ambao Mungu aliongea na akasema ya kwamba Abimeleki alijaribu kujitetea, lakini Mungu akamwambia no, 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 rudisha mke wa mwenyewe. Na Mungu akasema vitu vyetu vitarudishwa. Amen. Praise the name of the Lord. I have a testimony. Kutoka Sunday mpaka mahali tumefika, mimi kuna mambo Mungu amenitendea. Praise the name of the Lord. Maana Mungu anaponena, mimi nalidai lile neno. Isaiah 62 verse number 6. Isaiah 62 verse number 6. Thank you Lord. Siri ya Mungu. Isaiah 62 verse number 6. Inasema ya kwamba nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu. Hawatanyamaza mchana wala usiku. Nanyi wenye kumuita Bwana msitulie. Praise the name of the Lord. Nanyi wenye kumuita Bwana. Ingine inasema ya kwamba nanyi wenye hii ndio inasema vizuri. Hebu angalia vile inasema nanyi, nataka huu mstari wa chini. Nanyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya. Amen. Hebu tuwekee ya Kikuyu tuone vile inasema, kama uko nayo 62 verse number 6. Isaiah 62 verse, na verse number 6. Ĩrauga atĩrĩrĩ, inyuĩ arĩa mũkayagira Jehova rĩ, mũtikanahurũke. Mwathani arogocwo. Mũtikanahurũke. Ta menya ndwagĩrĩire nĩ kũhurũka ũtakinyĩte harĩa ũthiaga. Ndwagĩrĩire nĩ kũhurũka ũtamũkĩrĩte kĩrĩa ũbataraga. Amen. Ndwagĩrĩire nĩ kũhurũka. Na Biblia ĩrauga atĩrĩ, hĩndĩ ĩyo we ũtarahurũka rĩ, verse number 7 ĩrauga atĩa? Ta twĩkĩre ĩyo ya Gĩkũyũ, verse number 7 ĩrauga atĩa? Ona kana mũhe Mwathani ũhurũko. Amen. Onake Ngai ndũkareke ahurũke. Wokĩra ũtukũ mwĩre Ngai nĩ ũranyonirie ũtiguo mũtũrĩre wakwa. Ukiamka usiku mkumbushe, mwambie Bwana, ulitumana, ulinena juu ya maisha yangu, kuna kitu uliniambia na Baba akijafanyika. Baba, nilikuwa kwenye mlima, ulinena, sijapokea bado. Praise the name of the Lord. Baba, nilitoa sacrifice. Baba, nilifunga. Baba, kuna kitu nilifanya ndani ya nyumba yako, nilidhania utatenda, Baba hujanitendea. Biblia inasema ninyi wenye kumkumbusha Bwana msifanye Mungu akae atulie, mutikamwe kile ya gustarehe asa giai Ngai nginya rĩrĩa rĩtigwo nĩeka. Mwathani arogocwo. Mugie Ngai. Unasumbua Mungu asubuhi, unasumbua Mungu mchana, unasumbua Mungu jioni, mpaka Mungu aseme ya kwamba huyu lazima nitamtendea ili aondoe masumbufu mbele yangu. Mwathani arogocwo. Niliwaambia wakati mwingine, mi naendaga kwa mlima na hurumia watu. Wakati ambao nimeenda Heaven's Gate, nikiona ile parking iko huku na vile watu wa kama juzi tulienda, tulikuwa na my son pale, tukapata mtu mahali tulienda kupark, Imagine amesimamisha V8. V8 hapo. Hata nilikuwa namuuliza, kwa nauliza huyo my son, huyu anaomba nini huku? Amen. V8. Hello? Na huyo mtu wako kwa maombi. Huyo mtu hata tukitoka sisi tulimuacha huko na V8 yake. Eh? Magari zimejaa. Kama siku hiyo tulikuwa tunatafuta mpaka parking kwa sababu ya vile watu wamejaa huko. Watu ambao wamebarikiwa, unawaangalia unashindwa, oh, ni kiaretha kwa Ngai. Lakini anachukua siku zake tatu, siku zake nne, wiki yake mzima anaenda kwa mlima kutafuta uso wa Bwana. Halo? Na wewe umeboeka tu huku. Amen. Unasema Mungu hatendi. Eh? Kwani huyu Mungu nimemtumikia? Wewe, hebu salimia mwenzako mwambie, wewe kwani unatumika wewe? Praise the name of the Lord. Nikuulize swali, kiwango chako cha kutumika ni kiwango cha kulalamikia Mungu? What are you doing katika kingdom ya Mungu? Umelipa gharama gani kwa ajili ya kile unahitaji? Ni price gani umelipa ndio Mungu akufikishe kwenye hiyo level unataka? Gharama gani umelipa? Watu wanalipa gharama, wanaacha chakula, wanaacha pesa zao, wanaacha manyumba, wanaacha mali zao, wanaacha kazi zao. Wengine wanafunga mpaka kazi wiki mzima, wanaenda kwa mlima. Eh? Lakini wewe siku moja tu, wewe siku mbili, wewe siku tatu, na ukienda moja hakuna mtu atajua. There are tent. Amen. Watu wa tent, Bwana asifiwe. Hallelujah. Ndatinda mahoya. Kai. Hebu salimia mwenzako mwambie haya, mwambie tuingie ingie ndani ndio tumuone Mungu. Hebu mwambie tuingie ingie ndani. Tamwaririe tu, hebu muongereshe, mwambie lazima tuingie ndani. Mwambie zile siku ulifast, ongeza ingine hapo mbele. Na hata uongeze ingine. Praise the name of the Lord. Lazima watu wa Mungu tujue ya kwamba dunia ina upinzani na sisi. Na kama hatutaomba mambo hayatakuwa sawa. Amen. Hebu one Revelation 12 verse number ni 15 ama ni 16. Hebu tuweke Revelation 12 ndio uone kile kinafanya maisha yako yawe magumu kama hutaomba, kama hutajimwaga mbele za Bwana. Lazima tuingie kwenye fast, pray and fasting kama tunataka kumuona Mungu. Kama ni giving, tuache mchezo. Kama ni kupatia, kupeana kwa Mungu, peana bila mchezo, kwa nguvu na kwa uwezo wote. Kama ni kutumika, wacha jokes. Kama ni wokovu, wacha jokes. If unataka kumuona Bwana. Kama unajua kuna kasoro uko nazo, pambana na kasoro zako uziweke kando ndio uweze kumuona Mungu. Maana utamuona Mungu bila. Inasema ya kwamba joka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto ili achukuliwe na mto ule. Aha. Verse number, aha. Inasema ya kwamba nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake ikaumeza mto ule lililo utoa lile joka katika kinywa chake. Hiyo verse nyingine inasema nini? Aha. Joka likamkasirikia yule mwanamke, likaenda zake, likafanye vita juu ya wazawa wake waliobakia, wanaozishika amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Nalo likasimama juu ya mchanga wa bahari. Amen. Nasikia vile shetani ameamua, maana yeye ndiye huyo joka, ya kwamba inasema ya kwamba ati aliamua atapigana vita na wale watu wote wanazishika amri za Mungu na wale wote walio na ushuhuda wa Yesu Kristo. Nani hao? Bwana asifiwe. Ni mimi na wewe. Kwa hivyo kila asubuhi shetani kazi yake ni kupambana na wewe usifanikiwe katika maisha. Shetani kazi yake ni kupambana na wewe usipate kile ambacho unataka.
Kwa maana najua ya kwamba ukikosa utakuwa na stress, utakuwa na confusion, hautaweza kuconcentrate na mambo ya Mungu. Roho ya kusumbua. Praise the name of the Lord. Lakini ukiwa muombaji, hizi roho utazishinda. Ukiwa mtu wa prayer and fasting, ukiwa mtu wa giving, utashinda haya mambo. Ukiwa mtu ambaye unafunuliwa siri na Mungu, unachukua hatua kwa haraka, haya mambo utayashinda. Kwa hivyo siku ya leo wapendwa, lazima tuamke katika mambo ya roho. Lazima tuamke katika mambo ya kiungu. Kwenye wiki yako wewe hufunga mara ngapi? Wiki yako wewe huomba mara ngapi? Wewe hufanya nini kwa ajili ya yale mambo unahitaji mbele yako yatendeke? Gharama gani unayolipa? Bwana asifiwe. Unataka maisha ya change, lakini what are you doing? Nini unafanya kwa ajili ya kesho yako? Tumesema mfalme aliambiwa kwamba tumia hii miaka 7 kwa ajili ya miaka hii mingine 7. Nini una invest siku ya leo? Unafanya nini kwa ajili ya kesho yako? Ha? Lazima uangalie sana kile unafanya kwa ajili ya kesho yako. Sio maombi tu. Na ndio maana Mungu amekupatia siku 6. Hizi siku 6 unaweza zipanga. Ujue kwamba hii ni siku zangu za maombi, hizi ni siku zangu za kupanga mambo ya maisha, hizi ni siku zangu za kuchunguza neno la Bwana linasema nini. Yaani unajua siku zako vizuri. Na hata siku za kutembelea marafiki, maana wanafaa sana. Siku za kukaa na mtu chini mnaongea. Bwana asifiwe. One of my friend aligojeka akapelekwa hospitali. Hospitali kubwa sana hapa nchini Kenya. Wakati alipelekwa, daktari alipomwangalia ni kuzirai, alizirai. Alizirai tu akaanguka, akachukuliwa, akapelekwa hospitali. Daktari alipomfanya vipimo vyote akajua ya kwamba shida yake ni gani. Shida yake hana time na watu. Amen. Nimuranyita. Hana time na watu. Imagine hiyo ndio ilikuwa ugonjwa. Aliandikiwa every day mtu akuja kukaa na yeye. Anamuuliza boyfriend wa kwanza wako alikuwa nani? Unaweza ukakumbuka vile kulienda. Anamkumbusha mambo ya nauko. Bwana asifiwe. Amen. Hebu niambie siku zenye ulikuwa umekasirika, ni nini kilikuwa kimekukasirisha in life? Anaongea, anaongea. Alikuwa anasema ya kwamba walikuwa wanaongea masaa kama matatu ama mawili, alafu huyo mtu anaenda. Amen. Daktari mkubwa anamwambia kwamba daktari anakuja, yule amekuja. Bwana asifiwe. Anakuja na kabuti ya daktari, lakini kuliko mdunge sindano ama mpatie dawa, alikuwa wanapiga mushene. Ati daktari alimwambia kwamba the big problem uko nayo, hauna mtu wa kusikiliza. Amen. Na wakati mwingine kuna mambo unafaa usikie hata utoke kwenye stress zako. Bwana asifiwe. Sio vibaya kupatana na watu ambao wanajua politics, wanaongea kuhusu politics. Unajua vile dunia inaenda. Mi napenda mamangu sana. Mamangu anapenda politics. Alafu anapenda kujua vile dunia yote imekaa. Ukienda kwa mamangu hata haoni hizi taarifa za huku nchini. Mamangu anaenda BBC, mamangu anaenda sijui inaitwa CNN. Praise the name of the Lord. Na ukikaa napo na mamangu huwezi boeka. Anakwambia Israel, anakwambia sijui wapi, anakwambia Asia, anakuambia vile dunia yote inaenda. Wewe unajua tu vile kwako kunaenda. Ni vigumu sana upate yule mama na stress, kwa sababu yeye anatafuta mambo ambayo yataondoa stress. Praise the name of the Lord. Hello. Baada ya huyo rafiki yangu kukaa hospitali 2 weeks, akapewa ruhusa aende nyumbani. Akipewa ruhusa alikuwa amepona. Daktari ahuthirie kiugo gĩkĩ tondũ nĩ Mũgĩkũyũ, amwĩrire atĩrĩrĩ, we nĩ mũndũ wagaga wa gũkũhe mũcene. Mwathani arogocwo. Ta geithia ũcio ũngĩ mwĩre nĩ ũrabatara mũcene onawe. Mwathani arogocwo. Rĩmwe nĩ ũrabatara mũndũ mũkarĩa mastori, my friend, munapiga mastori, Mama Michael, munapiga mastori, unamwambia vile ukiwa msichana kulikuwa kunaenda, vile mlikuwa mnacheza michezo. Si niliona hata juzi watu wametengeneza vyama vinaenda kufurahi tu, wanaenda wanaimba zile nyimbo za utoto. Hata unapata wana sijodo sijodo sijodo. Praise the name of the Lord.
Eh? Wanafanyana hivi, unaona wamama, eh? Leo ni ura imagine leo Pastor Magi mena John wake magika sinyonyo sinyonyo. Si hata Pastor Magi atacheka. Si kucheka ni dawa ya moyo. Si moyo umeanza kupona. Mkitoka kule unatoka huko ukiwa arabu mkahura banya, mnaanza kupiga banya. Ah, kiundu kiuma. Mwathani arogocwo. Wakati mwingine tunahitaji mambo kama hayo. Wakati mwingine tunahitaji utoto fulani. Amen. Ndio huo utoto utusaidie, kwa sababu haya maisha ukiwa serious sana utaenda haraka. Tagaithi ucio ũngĩ ũmwĩre wewe wacha kukaa serious hivyo utaenda haraka. Mwathani arogocwo. Juzi kuna rafiki yangu alikuwa ananiambia ni mama mzee ako na miaka karibu 80, anaenda karibu 80 miaka. Wakakutana familia, brother zake na sister zake. Amen. Alikuwa amecheka sana akiniambia vile kuliendelea, ati walienda wakakula wakakunywa alafu wakakaa hapo. Sasa wakaanza kujikumbusha ujana vile walikuwa wanafanya. Anjĩraga atĩrĩ, hii kĩmani gitũ ma. Amen. Kĩmani gitũ kĩahũraga ndore gũkũ. Mwathani na nĩ gĩthuri. Ati kinafanya pararara. Wanaangaliana wanacheka. Kwingine nayo kina usalimia mwenzako, mwambie unahitaji kautoto kadogo ndio maisha yako yawe sawa. Bwana asifiwe. Amen. Sasa kwa sababu ya hiyo mambo walifurahi na wakacheka sana, mpaka wakatengeneza mkutano mwingine waguka. Mwathani arogocwo. Kuririkanaria kuria andu maumite. Mwathani arogocwo. Na nikio wonaga ihĩĩ cia gĩcagi itirĩ stress. Kĩhĩĩ gĩa gĩcagi ona no kĩhũrwo nĩ mũciari, gĩcoke gĩtwo nĩ iria ingĩ igatubĩre. Gĩakinya rũĩ cianjia gũthambĩra itarĩ nguo, stress igakinya mũthia. We ciaku ithiragĩra kũ? Hebu salimia mwenzako mwambie wewe unamalizia stress zako wapi? Praise the name of the Lord. Lazima uwe na mahali utamalizia stress zako. Mzee mwingine akagojeka, kapelekwa hapa hospitali iko hapa Nairobi. Wakati alienda hiyo hospitali, aliambiwa ya kwamba mzee ni stress ako nazo, ako na mambo mengi sana anafikiria. Na kwa sababu hiyo hospitali mtu anapewa rumu yake, iko na kila kitu, iko na TV. Mzee aliwekewa, kuna kamzee kengine kanafanyaga wacha huyu alikuwa anaitwa Oh, huyo. Ati umemuita? Chapin. Aliwekewa hako kamzee. Si umekajua hako kamzee kanakuwaga na tuvituko. Mzee aliwekewa hiyo, hakupewa dawa. Akaiona. Sasa watu wakija, alikuwa anacheka. Bwana asifiwe. Na hajapewa dawa, alikuwa anacheka akamwambia, leo nimefurahi. Kaulizwa kwa nini, akamwambia wacha niwawekee. Sasa alipewa mpaka remote, akaweka. Watu wake walipoona hata wao wakacheka. Akasema, watu wake waliitwa na daktari wakaambiwa dawa ya huyu mzee ni anunuliwe TV kubwa, amen, na anunuliwe hizo CD za hako kamzee na akina Bin na wale wengine. Mzee anataka tu kufurahi. Akifurahi ugonjwa wote unadisappear. Praise the name of the Lord. Amen. Kuna mtu alikuwa ananiambia Kiaria anapenda cartoon sana. Huyu Kiaria ako hapa. Hata wewe penda cartoon. Saa zingine itaondoa stress zako. Tuko pamoja. Hallelujah. Hey, kwani injili ya leo imeenda aje? Kuna mtu Mungu ananenea. Bwana apewe sifa. Kama kuna mahali umebarikiwa sema amina. Yeah? Alafu uulize mwenzako yake ni gani? Ameshika wapi? Hebu karibia mtu muulize wewe wanyitaki. Hali urutani ucio umeshika nini kwa huyo mafundisho? Bwana asifiwe. Iva, si ukaribie pastor hapo. Huyo ni pastor, usimuogope. Ako na anointing, anaweza kukuachia anointing hapo. Mpaka mahali ameingililia ameshika nini hata yeye, wewe umeshika nini? Maana hicho umeshika ndicho chako. Akorwo ni wana, thiĩ wĩte andũ anyu, mwĩke ũrĩa mwekaga tene. Ta athuri acio, nĩgetha gĩkeno kĩu kĩiganĩre na maũndũ magĩrĩre.
Na rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Siri ya Mungu iwe na wewe na siri ya maisha pia uwe nayo. Siri ya maisha ni kufurahi. Wakati mwingine tafuta mahali unaweza furahi. Eh? Maandiko yanasema ya kwamba hasira ama ukikasirika sana ati utakuwa na pain kwa mifupa. Ugukorwo na mũrimũ wa mahĩndĩ. Watu wale sana hukuwa na ugonjwa wa mahĩndĩ ni kwa sababu ya kukosa furaha. Praise the name of the Lord. Rimwe cemanagia na andũ mugatheka mugakena, eh? Mi napenda watu kama hao, hata wale wanafanya jokes nawapenda sana. Mimi ukinipata jioni kwangu, kuna kipindi ninakuaga nacho half an hour ama 1 hour cha kitu inaitwa funny clips. Bwana asifiwe. Amen. Hebu enda kwa TikTok ama kwa YouTube uandike funny clips. Eh? Zitakuja hapo clip, utacheka, utasahau yote na utaona kesho. Bwana asifiwe. Yale yote yalikuwa yamekukwaza yataondoka, na Mungu awapatie data ili muweze kufurahia maisha. Mwathani arogocwo. Arĩa mũtarĩ wifi, Ngai aromwe. Pastor Magiti ũru kuingira kwĩ funny clip. Mambo yale umebeba mchana mzima, kuna mahali unataka kwanza uyatupilie, ufurahi kiasi. Na ni asante kwa vile unatupelekanga wakati mwingine Naivasha tunaenda kufurahia. Mwathani arogocwo. Amen. Rĩu andũ a Ngai rĩ, ta menya nĩ tũrenda onawe na nĩtũgũthondeka kĩũndũ. Amen. Niwaambie vile tutafanya. Tutatengeneza siku twende sisi watu wazima, tuache watoto, lakini tukienda tutaenda kule watoto wanachezea. Bwana asifiwe. Amen. Unaona ile mavitu wanapanda ya plastic, alafu wanakimbizana huko. Leo we taima. Bwana asifiwe. Ta imagine edu maguthuranite na teacher. Bwana asifiwe. Kuma harĩa igũrũ maikũrũkĩte ũguo. Mũtũrĩre ndwacenjia. Maisha yamechange. Bwana asifiwe. Na zile za kusungukana hivyo, mnasunguka mnasunguka, eh? Zile zingine za kurukaruka hivi wa Michael. Rĩu wona wa Michael kũu rĩu akĩrwo, Praise the name of the Lord. Unaweza furahia sana wa Michael na usikia kwamba dunia imechange. Eh? Si unaona hata Boni yako nazo. Hebu angalia mzee kama huyo, hata wewe huwezi cheka. Bwana asifiwe. Muthuri to. Amen. Ukiona mambo kama haya lazima maisha yako ya change. Hautakaa na ma-stress. Na Mungu hataki uwe na ma-stress. Amen. Jitafutie jambo la kumaliza ma-stress yako. Na usipate mtu anawatch kitu kama hii useme anapenda utoto. Huo utoto ndio utamsaidia kuona kesho yake. Tuko pamoja? Yeah, hata mimi nakuanga na time. Hebu angalia, hakuna mfalme ambaye hana watu wa magymnastic. Wale watu wanakuja, wanaruka, wengine anakalia mwingine kwa kichwa, huyo mwingine anaenda juu. Watu kama hao wako na wa dancing. Watu wanakuja wana dance, watu wanafanya vituko hapo, wengine wanaleta vichekesho. Mnajua hata rais wetu wa kwanza, wa pili, president wetu Moi, hakuna wakati tungeenda Madaraka Day na mkute akina Mama Kayai hawako. Mliona? Mama Kayai lazima wangekuwa huko wafanye hizo mambo zao, na wakati walikuwa wanafanya hiyo kipindi yao, na vioja mahakamani, lazima wangepatiwa nafasi, na hizo nafasi zilikuwa zinafurahisha moyo wa. Angalia President Moi aliishi miaka mingi na alikuwa na furaha na alikuwa na amani, maana alikuwa anajua kujitafutia furaha. Ambia mwenzako jitafutie furaha wewe. Unaweza ikosa kwa watu, lakini kwenye mitandao kuna kakicheko unaweza cheka hapo. Kuna furaha unaweza furahia hapo. Praise the name of the Lord. Na hayo yote ninajua ya kwamba yatatuwezesha kuiona kesho yetu na mambo yetu yatakuwa sawa. Rĩmwe ona nĩ wega kwĩyegekaga wewe mwene ũgatheka. Eh? Inaitwa kufanya nini? Na Kiswahili? Bwana asifiwe. Kujiegeka. Hallelujah. Unajiegeka, unafurahi, unajitafutia. Unajua kuna kijana mmoja wa mzee mmoja wa hii church anaitwa Kim. Ako ka kijana kake kanajichesheza peke yake. Ugakoraga gathakite ringi gathekete na niko gaiki.
Gakeyethera ithako na gakeyethera haria karithekera ithako-inĩ rĩu. Amen. Hata we jitafutie furaha na maisha yatakuwa mazuri. Unahitaji maisha mazuri. Amen. Usiende kulazwa hospitali kama rafiki yangu, kwa sababu ye akitoka kwa kazi yake direct kwa nyumba, akitoka kwa mambo yake direct kwa nyumba, anasema sitakagi mambo ya watu. Saa zingine taka mambo ya watu. Bwana asifiwe. Enda mahali sikiza vile watu wanasema, vipindi zingine kuangalia si baya. Mimi kwanza hakuna, mimi nikiona ya kwamba ninawaza sana na kuna jambo linanisumbua, ninapenda karate. Unaona hizo movie za karate na vile watu wana na kung fu, hiyo napenda. Hiyo utanipata nimeweka. Naona vile mtu anagongo hiyo kitu inanifurahisha. Praise the name of the Lord. Sio movie zote baya. Movie kama hizo unafaa kuziona. Za zingine moyo wako unafurahia. Eh? Ikuga nie utire kibindi nyendete. Uguthie tene tuguthika na tutigwo tukiona ibindi. Utaenda haraka. Jitafutie wakati wako. Eh? Pastor Magi, huo ni ushauri wangu. Jitafutie hata wewe nafasi. Si kuomba kila siku usiku mchana, hapana. Hata ukienda kwa ile ofisi yako, jitafutie nafasi ya kufurahi. Mwathani arogocwo. Amen. Ndio Boni nĩebangĩte. Boni anajua kujipanga. Na yeye unaonaga Boni yako sawa. Eh? Zamani akija hii church ndio alikuwa anakaa polisi. Haugekaribia Boni, lakini leo hii kwa sababu anajua kujipanga. Bora usione zile movie za mambo yasiyofaa, lakini movie kama hizi zitakusaidia, zitaondoa mawazo yako kwa stress zako. Utasahau hata uko na deni. Amen. Utapata uko na deni ya mtu, lakini umecheka kwa sababu umesahau deni, ukigojea Mungu akuje akusaidie kulipa hiyo deni. Kwa hivyo Mungu aweze kukutenda mema. Ingia katika maombi, ujiombee na mimi nimalizie. Baba, ni asante kwa sababu upendo wako na rehema zako. Ninaomba kwa yale umenisaidia kuyanena siku ya leo. Wacha watu wako wakabarikiwe na wakawe na nafasi nzuri ya maisha yao. Baba, ninajua hakuna mtu wa kutufurahisha duniani, lakini we unasema furahini katika Bwana siku zote. Bwana, kile kitakachotufanya tufurahie haya maisha, tunaomba ukilete karibu na sisi. Usitunyime pesa za kufurahia, usitunyime Bwana wa mbinguni. Tupatie Bwana wa mbinguni. Tunataka kufurahia, tunataka kucelebrate ukuu na uwezo wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba siri yeyote utakayotupatia ya maisha, siri yoyote utakayotupatia ya taifa, siri yoyote utakayotupatia Bwana Mungu wetu ya familia zetu, tusaidie Bwana kuchukua ile siri na kuitumia. Tusaidie kuomba kinyume na shetani na utawala wake na mipango yake yote maishani mwetu. Anayezuilia tufurahie, anayezuilia tubarikiwe, anayezuilia tuinuliwe katika jina la Yesu Kristo. Nawaombea watu wako moyo wa furaha, ninawaombea moyo wa kushangilia katika jina la mwanao. Jambo lingine ninaomba Bwana wa majeshi, turejeshe moyo wa kufunga na kuomba, moyo wa prayer and fasting. Turejeshe Bwana wa uzima katika jina la Yesu Kristo, nafasi ya kuwa mbele zako tupatie Bwana wa uzima, nalo jina lako litahimidiwa, litainuliwa na litatukuzwa milele. Baba, ni asante kwa maana umetenda. Kwa jina la Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen.